Karibu katika channel ya Dalvix Design. Leo nimekusogezea tutorial fupi ambayo itakuelekeza namna gani unaweza ukadesign hizi tunaita inspirational posters ambazo mara nyingi huwa mnaziona nikizishare kwenye Instagram yangu. Kwa hiyo leo nimekusogezea tutorial fupi ambayo itakuonyesha namna gani ninavyowezaga kudesign vitu kama hivi. Basi kwa kuanza kabisa nitaanza kwa ku create new document ambayo hii new document nitaipa pixel ya 100 kwa 100. Hapo utaandika jina lolote unalotaka, lakini mimi nitaanza moja kwa moja. Kwa nita create new document, then baada ya hapo huwa nakuja na select hizi tayari nishazitengeneza. I mean hii nimeisave kama juu hapa, iko hii hapa juu, na hii nimeisave kama chini, ambazo ndo hizo hapo. Nitaziselect zote afu nitaminya Control C kuzikopi, afu nitakuja kuzipaste upande wa pili Control V. Then nikishamaliza nakuja hapa kwenye ya juu hapo hapo, ili ya chini isije ika effect. Nita place, nitaandika neno fresh weekend. Nitaandika neno fresh weekend, fresh weekend, fresh week, I mean fresh week kama ilivyo kule, alafu nitaipa font ya Bebas, alafu nitaikuza labda mpaka 60, nitaisogeza hapa katikati, nitapunguza size ya, I mean kupunguza hii depth hapa, alafu hii nitaipa bold. Nikishaipa bold nitaikuza tena, nitapunguza hapa, I mean nitaongeza kidogo, alafu nitaminya Control T kuli size vizuri likae katikati, nitaliweka hapo, then nitalicenter. Baada ya hapo nita place image yangu ambayo image zangu hizi huwa na download Google tu, nitaipunguza kidogo ya huyu jamaa, then nitaiconvert into layers, nitaiconvert into smart object, alafu nitakuja huku nitaminya kwenye properties panel, nita remove background. Nikisha remove background nita double click ile ya mask. Nikisha double click ile ya mask unaona huku kama kuna weupe weupe, nitaminya refine hair. Nikisha refine hair nitakuja kuminya hapa, alafu nitapunguza kidogo kama hivyo, nitabonyeza okay, nitafuta hii ambayo ni copy, nitaacha hiyo, nita cancel hapa, nitasema yes, kwa effect itatokea upande wa pili huku, then nitaiweka hapo katikati. Oops, nitaiweka hapo, Control T, nitamkuza kidogo bwana mkubwa huyu, then hapo nitaweka gradient, nitaweka gradient ambayo ya rangi nyeupe tu, alafu nitaishusha chini kidogo hapo kama hivi,
5, 5, 5, 5,
kama hivi,
4, 3, 1, 1.
gradient tukiko mbali kama hivi, ili mzibe hapa isionekane kama kuna effect. Then hii gradient nitailock, nitakuja kwenye neno fresh week, alafu nitaminya hapa, nitasema gradient overall. Nitakuja kwa sababu gradient yangu tayari nishaitengeneza, nitaminya okay kama hivyo. Na gradient hii hapa nimebadilisha engo hii kuweka 52 kwa sababu picha hii mwanga inaonekana unatoka huku unapiga, kwa maana hiyo na mimi gradient yangu inakuwa kama inapiga kwa kufuata mwanga. Nitaminya okay. Then kuna kitu fulani itabidi nikiongeze, kama ni mwanga fulani nitatumia pen tool, nitachora hapa, nitachora hapa, nitachora hapa, nitachora hapa, iache tu hivyo hivyo nyeupe hapa, alafu nita select hii, nitaiweka hapa juu ya huyu mtu, alafu nitakuja kwenye filter, nitaweka blur, nitaweka Gaussian blur, alafu nitaongeza kabisa kama hivi, au niweke kwenye 75 kama hivyo. Nitakuja kwenye normal hapa nitaweka overlay, alafu nitapunguza opacity. Opacity yangu nitaweka 25 kama hivyo, au nitazidi kupunguza ili ising'ae sana. Kwa hiyo kunaonekana kama kuna mwanga umeongezeka hapa kwa huyu bwana mkubwa. Tarudi nitaandika maneno yangu tu ya Happy New Week. Nitaandika Happy New week.
I S
Then haya maneno nitayapa font ya Poppin, nitatoa hapa, nitaweka kwenye regular, nitaweka hapa namba 5, alafu nitatoa hii nitaweka auto, alafu nitaweka control full ili kuiweka center artboard yangu, alafu hii nitaiweka hapo, nitaialign center. Kama nitataka kuongeza hapa nitaongeza, lakini hivyo ndo huwa na design Instagram post zangu inspirational. Ukitaka kuziona nyingi unaweza ukadownload Pinterest, ambapo Pinterest ina many ideas, na ukitaka kuona labda fonti gani mtu katumia, una comment tu unamuuliza kwenye posti yake umetumia fonti gani, basi atakuelekeza. Au mimi ukiona kuna fonti labda uielewi una comment. Basi niseme usisahau kusubscribe channel yangu ambapo unatumia Dalvix Designing, na ukutane on notification ili kuweza kuona video nzuri kama hizi.